Akaweka wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya wote, juu ya wote. Nini? Danieli ndani yake alibeba roho bora, hakubeba roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Alibeba roho bora, na ile roho bora ikampa kibali kwa mfalme, akawekwa juu awasimamie wote. Maana roho bora ikaleta matokeo bora, akapata cheo bora. Naendelea kusoma. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na manaibu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku, katia sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mfalme asijue, mfalme asielewe kwa nini amri hii inawekwa. Ndani ya siku 30 hakutakuwa na maombi kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa miungu. Wanamtafuta nani? Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu Babeli, Danieli amebeba roho bora, na ile roho bora imeleta matokeo bora. Ndani yake imeweka uaminifu. Yeye ni mwaminifu kwa Mungu wake, yeye ni mwaminifu katika ibada zake, yeye ni mwaminifu katika sheria za Mungu wake. Kwa kadri anavyokuwa mwaminifu, kibali kinaongezeka, kibali kinachanua, kibali kinazidi kustawi, anakuwa kibali. Bwana asifiwe sana. Yuko Mungu aletaye kibali, ambaye akampa kibali Danieli, yeye ambaye alikuwa yuko pale Babeli, anapata kibali kwa viongozi wote wakubwa, watu wengi. Danieli akapata kibali, maisha yake yakawa na kibali. Danieli akakuwa, kibali kikampandisha, kibali kikampa sifa, kupanda cheo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema umebeba nini? Unaenda na kitu gani mbele kwenye maisha yako? Ulichokibeba ndicho ambacho kitaamua matokeo mbele. Watu watakapoyaona matokeo watajua ulichokibeba. Kama umembeba Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, huyo Mungu ndani yako ataweka hekima, maarifa,